Mambo ya kawaida. Sasa
Hebu tuongee vizuri, mna hema
Unajua mara tatu hamsa hamsa. Wale wageni hamsa. KMC hamsa.
Na huyu
Huyu naye hamsa.
Wale sasa wale
kwamba Yanga mkutana na timu dhaifu vipi?
hapana, lazima tuongee mpira unaonekana.
Unajua subiri niongee kitu kidogo. Tuongee tu ukweli. Kwa namna Yanga wanavyopush. Ili ni tishio.
lazima wakufunge.
Ni tishio kwenye timu yetu sisi. Manake Yanga na Simba ni wapinzani. Hii ni tishio kubwa sana sisi. Kocha asipoangalia huu ubingwa hatuna. Asipoliangalia hili. Naongea tu kweli. Tumefanya usajili mkubwa, usajili tuliofanya sisi ni mkubwa sana wa Simba. Unajua? Lakini namna wanavyopush wenzetu. We.
Mimi nachoomba
Ngoma hatari.
Ina maana mshaanza kuingia na uoga wana Yanga,
tu.
Uoga lazima.
Hapana, hapana, sio
wana Simba.
Unaona jambo zuri hilo?
uoga. Mpira bwana ni kitu cha wazi.
Cha wazi ndio.
Bwana, sisi tunachoomba Robertinho angalie haya mambo haya. Ndio. Bwana, yanaonekana sisi.
Toa sauti mwana Simba.
Utatoaje sauti watu watakusikia?
Na kusikie si ukweli.
Yani
Kwani
Lazima tuongee kidogo kidogo tusikie.
kuna vitu vidogo vidogo
umesikia? Kwenye
Ndio.
ambavyo
ukweli unasema ukweli.
Usitoe sauti, ongea kidogo,
yani Robertinho anatakiwa angalie.
Yaani Robertinho awaige Yanga.
usitoe sauti.
Sam.
So aige aangalie.
Usitoe sauti, kutoa sauti watasikia.
Lakini jamani, kocha anatakiwa hili aliangalie tena kiumbali zaidi kwa sababu hii hamsa hamsa mara zote sio sasa timu zote kwamba ni mbovu.
Usitoe sauti.
Mbili, dakika mbili.
Bwana, sasa hizi timu za kuangalia kama JKT leo wamejikaza kiukweli kabisa. Mimi kipindi cha kwanza nilikuwa nasema hapa goli hakuna.
Kocha kazingua bwana sababu tatu
Bwana.
We.
zile za ajabu kabisa zile.
Hapana, hapana. Mimi narudia. TFF, timu ndogo hizi zisipande ligi kuu, zinatuaibisha shehe.
Mpune maana KMC ndogo pia.
KMC hatukuwajaji kwa sababu waishazoea ligi kuu, kile kipondo tano kawaida kwa timu kama KMC.
Sana.
Hizi timu ndogo ndogo jamani, jamani, msitoe sauti kidogo, msitoe sauti.
Mimi nilizungumza hapa. Mwanzo mimi nilizungumza hapa. Timu ndogo ndogo kama hizi. Kwani kuna ngumi zetu tunafanya? Mtu mwenye uzito mkubwa apige mtu mwenye uzito mdogo. Wangeacha pembeni tu.
Ndio.
Sijui umenielewa? Hii balaa sasa hii.
Balaa bwana, mkutana kuna balaa.
Mtu atapigwa goli 10 hapa.
Ina maana hata mkikutana nyie nao Yanga mtakula kawaida.
Hamsa
Hapana.
Hamsa hazifiki, lakini
Hiyo hapana.
Sisi hamsa, hatufunge.
moja mbili watachukua.
Sisi hatufunge. Kwa mimi niongea hata juzi. Huu uwanja huu kama ikiwezekana kuanzia leo TFF waufunge usitumike tena.
Ili
Kwa sababu
Watumie
Yanga icheze wapi?
gani?
tu uhuru, watumie tu uhuru.
Kwa sababu gani?
wana upepo nao.
Uhuru.
Huu uwanja wana upepo nao, wana upepo
Yanga
Wana upepo nao, wana upepo nao.
nao.
Yanga na upepo nao.
wale wamekuwa mpole.
Wewe lazima.
Wana upepo nao, lazima tuwapole.
Mtani ulikuwa umechangamka, sasa hivi mpole.
Kwa sina upepo nao. Kwa tuna huu Yanga na upepo
Lazima tu wapole.
Lazima tuwapole.
nao.
Unajua ni kwa sababu gani lazima tu wapole? Unajua ubingwa sio kwamba watachukulia tu ubingwa kwetu. Wanaweza wakachukua ubingwa lakini wakafunga hizi timu nyingine. Unajua?
Ndio.
Sasa wakiwa wanazipiga hamsa hamsa hivi tano tano hivi, tunaweza tukashinda, wao washinde na sisi tushinde, lakini hizi hamsa
Sasa hizi timu ziko na
Yaani huo ndio mwendo wa mateka huo.
hamsa zinatuchosha.
Mwaka huo ndio mwendo wa mateka mikono juu.
Kwa sababu gani? Wakishinda hamsa hamsa mpaka sasa hivi unajua washatuzidi. Wao ndio wako kileleni. Sasa wewe uone hapo kwamba wana goli
goli 10.
Basi nimesema bwana, hebu mseme sikusema mchana sikusema mimi hapa.
10. Hilo ni tishio tayari. Alafu goli 10 hizo hawajafungwa mechi mbili.
Si nimekwambia wewe?
Umeona? Ndio maana akasema hizi salamu zifike kwa hawajaruhusu goli.
Nimesema goli leo goli 10.6. Si nikwambia?
Hizi salamu zifike kwa uongozi. Sasa hivi ndio wako kileleni.
Kwa hiyo turudie kama matangazo ya vifo, si ndio?
Bwana Mzaramo tumsikie.
Uongozi wetu wa Simba.
Ah, msikilize huyo.
Hizi salamu zifike kwa uongozi wetu wa Simba.
Korokoro huyo.
Waangalie. Waona namna kikosi kinavyocheza uwanjani, hata na sisi tupige hizi hamsa 7 8 kuendelea.
Na nyinyi mnataka hamsa mwe na
Na sisi ndo umesikia?
Kuendelea. Kwa
Bwana,
Umesikia?
sababu gani?
kwani Gadee chai haitaki?
Mwanzo tulianza na upepo mdogo, tunaendelea, lakini sasa kwa hili kwa namna mtani anavyokuja, na sisi tunaenda
Umesikia? Umesikia Samu.
Na.
Sisi Simba huo ndio utaratibu wetu kufunga watu 5 6 7. Hawa Yanga wana miaka zaidi ya 7 mpaka 8 hawajafunga mtu goli 5. Lakini toka waliwapiga KMC goli 5 hapa imekuwa kama kivumbi sasa kweli kweli. Mtu akija anapigwa goli 5. Mtu akija anapigwa 5. Sasa utaratibu lazima tuangalie kama kuna namna yote ya kuwazuia jamaa wazuiliwe.
Wazuiliwe.
Hapo subiri tuanze hapo. Mnawazuiaje?
Ndio.
Ndo hapa ndo tunajiuliza mpaka dakika hii tumtume nani awazuie mabwana?
Wazuiliwe.
Hakuna.
Kama jamani, jamani, jamani.
Balaa hilo.
Nimewambia tunapoongea leo tusitoe sauti.
Kwa nini?
Tukitoa sauti mimi
Toeni sauti, dunia ijue na ulimwengu ujue.
nakwambiaje?
Mmepanga muongee kimya kimya.
Hawa
Leo
Hakuna cha kuongea kimya kimya.
kuzuia, umesikia? Hawa kuzuia.
tumeomba tusitoe sauti kwa sababu gani?
Sam.
Kama bwana wana miaka kama 10
Ndio.
Waje kushinda goli 5.
walikuwa hawajawahi kushinda goli 5. Sasa hivi wanashinda 5 5 5. Mpaka sasa hivi sielewi goli ya 5 inafungwa na nani. Naombeni mnisaidie nyinyi.
Sisi tumekimbia huko.
Mmekimbia uwanjani?
Tumekimbia.
Mtavumilia?
Tutavumilia, huwezi kuvumilia.
Mtavumilia?
Tunatoka hapo getini la 5.
Sam. Hawa jamaa kuzuilika, hawa jamaa wanawezekana kuzuilika kufunga goli 5.
Na nani?
Lakini lazima tuingie ubia na TFF.
Na nani? Na nani?
Hiki kiwanja wasichezee tena. Hawa jamaa wasichezee.
Ah.
Toka balaa.
Nimesema Nimesema hivi
Twende wapi sasa?
Kiwanja hiki.
uwanja toka juzi nimewambia.
Yaani hiki kiwanja hatutaki.
Mechi ya mwisho ya juzi hasa nimewambia kabisa uwanja ufungiwe.
Hatutaki.
Yanga waruhusiwi kutumia uwanja huu.
Kwa sababu gani?
Warudi mjini.
Huu uwanja ujue wana upepo nao.
Sio ndio
Tunakupa nao.
Uwanja upepo
Uwanja
Au
Basi na nyinyi mtumie huu.
sisi uwanja wetu.
Nataka Yanga afungiwe.
tumefukia kondoo humu eh?
Sisi tucheze kwetu kule kule.
Yanga afungiwe uwanja.
Huu uwanja ufungiwe kwa Yanga kwa sababu
Umesikia?
Kwa nini sasa?
bwana ni upepo.
Sisi
Upepo huu bwana.
Yanga na upepo nao uwanja. Nyie hamuoni?
Haiwezekani kila mechi wanashinda 5.
Sam, umesikia Sam?
Mbona Azamu katolewa popo?
Kwani nyie hamuoni?
Azamu mbona katolewa popo Azamu?
Sisi uwanja huu kuchezea ni haki yetu kwa sababu uwanja sasa baba yetu mdogo, Bakhresa sawa.
Ndio.
Hao Yanga ndani yao waache, hatutaki.
Uwanja wafungie TFF naombeni bwana.
Hatutaki.
Hasa nafungia nani?
Kiwale kwa mwenendo huu kombe lipo kweli Msimbazi?
Ah, kombe lipo.
Hamna.
Kombe kwa Msimbazi lipo, lakini nataka tujipange.
Kombe lipo. Jipanga, kombe lipo.
Ndoto za kimweli hizo.
Kombe lipo ila kujipanga lazima kwa sababu kitu anachokifanya hiki hili ni tishio, hili ni salamu.
Ndoto za leo? Watu tuna wiki leo mpira leo.
Yaani salamu imekuja moja kwa moja kwamba bwana hii ligi hii ushindani ni mkubwa kwa sababu huyu
Wiki.
Ushindani mkubwa, yes.
bwana akishakaaga kileleni huyu bwana kutoka na kuna mtihani.
Sasa natokaje?
Yaani akitoka na kuna mtihani ujue. Sasa hizi mechi
Mimi ndo kwangu kule.
Na kashakaa kileleni.
zilizobaki sina bora sisi.
Na wao sio wameenda Kilimanjaro.
Kai, sasa ndio maana nikasema hii salamu ifike moja kwa moja kwa sababu kumchomoa
Ah, huyu kutoka anatoka. Huyu kutoka anatoka.
Hawa sio wameenda kileleni Kilimanjaro.
pale.
Hata bado kilele gani tena? Ndio mshamaliza hivyo.
Narudia tena. Narudia tena.
Rudia. Kama tangaza vifo rudia.
TFF tunaombeni uwanja mfungie kwa sababu
Ah.
Afungie nani?
uwanja mfungie kabisa. Hii ni aibu.
Kwa sababu gani?
Aibu.
5 5 5. Jamani jamani jamani.
Hakuna kufungia.
Yaani hapo ndo mje mcheze
Tatu goli 15.
Tutacheza hapo hapo
Yaani bora sisi tuje kuchezea huko.
Sisi wa kwetu.
mpaka dunia ishe.
Kwa mtoke kule Uhuru.
Ndio.
Nasemaje?
Mkija huko mtafunga hizo tano.
Nasemaje? Tutacheza hapo hapo.
Ndio. Tunaweza tukafunga 10.
Mara mwisho tumpiga mtu 5, ushasahau kaka.
10, 15, 7.
Eh bwana, waambie ufungiwe, ufungiwe tukacheze Tanga.
Lakini kwa namna hii unajua Uhuru kinachofanya pia tushinde 5 pale jua.
Walikozoea wao.
Jua kali afu uwanjani unaona ule uwanja wa shilingi ule.
Jua kali pale. Pale uwanja taa zinasumbua.
Leo nani kauwa?
Asa huku Malawi huku.
Max yao yao.
Bwana
Yaani yao yao goli alofunga kwanza tunasema bado ubora nao. Max goli alofunga tunasema bado ubora nao. Wale bwana
Na Yanga
Na hapo Pacome hayupo.
kidogo Pacome hajacheza. Yaani ndio ujue. Unajua kuna kitu kimoja pia labda mimi nikiongeza kimpira zaidi.
Haya nabii.
Unajua kuna namna huyu kocha wa Yanga anatumia wachezaji wake wote.
Ndio.
Anawapumzisha, wanapata nafasi, wanavuta pumzi, wanapata nguvu za kucheza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuna namna sisi kwenye kikosi chetu wachezaji tunawatumia wachache. Wana uwezo ndio, wana ubora ndio, lakini tuwatumie na hawa wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani nao pia wana, sababu nimemwona Kibabage kacheza mpira mzuri sana. Umeona? Lakini na sisi tukiwatumia wale mastrika wetu wa ndani,
Na mimi mniulize maswali hapa, sio
Yanga wanapushi.
wachezaji wetu wa ndani,
mnamwacha peke yake tu.
Umesikia?
na namna Yanga wanavyocheza wanapushi, umeona?
Yanga wanapushi, wanapushi sana.
Lakini jitihada zao ni kubwa, wanacheza kwa kujituma wachezaji wote.
Yaani kuwazuia wafanye kazi mzee.
Kwa hiyo ni cha kusema hapo Simba muwaige Yanga.
Maswali yatokee hapa, sio mnaongea tu.
Usiwaige ila tu usiwaige ila tu
Wao tuiga sisi hapa. Umesikia?
Maswali hamtoi.
wachezaji wetu nao wakiwa uwanjani wajitume. Kuna namna
Yanga
Basi mnahangaika.
kujituma na kujitoa.
umesikia? Umesikia? Yanga wametuiga sisi.
Mnatamani na nyinyi muwe mnashinda goli tano kama wenzenu.
Alafu wao
Sisi tunatamani tushinde 10, 7, sababu sisi tushazoea kushinda 7.
sisi ndo kawaida yetu hiyo. Sisi ndo kawaida yetu hiyo.
Uwezo tunao.
Uwezo upo.
Sisi
Mbona mshindi?
Yaani Yanga wametuiga sisi.
ndio kwanza tumeanza. Ligi ndio imeanza, tumeshinda 4.
Ndio kama mechi ya pili watu wanakula 10 hapo.
Umeona? Tumeshinda 4, tukaja tukashinda 2 zile. 2, umeona?
Asa nne ngapi?
Umeona tuna goli 6. Wao wameshinda 5, wameshinda tena 5.
Nne ngapi?
Hii inamaanisha hii ni salamu kwamba wao pia wamejipanga. Kwa sababu sisi tulikuwa tunadhani hawajajipanga kama tulivyojipanga sisi. Kwa sababu sisi tumejipanga msimu huu, sisi tumejipanga sana.
Ndio.
Lakini salamu hii waliotoa.